Akiambatana na kaka yangu pale Dr. Molel. Kwa kweli katika wizara ambazo sisi wajumbe wa huduma, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii tunakuwa comfortable nazo ni pamoja na Wizara ya Afya. Tunawapongeza sana, tunawapongeza sana. Ongezeni hiyo spirit ya kuwajibika kwa ajili ya nchi yetu ili tuweze kutengeneza maisha bora kwa kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, nimesimama leo kwa ajili ya jambo moja tu, huduma ya mama na mtoto. Huduma ya mama na mtoto, Mheshimiwa Spika, ukisoma sera ya afya, ukisoma miongozo yote ya afya, inaeleza namna gani serikali imepanga kuokoa vifo vya mama na mtoto, hasa kwa kuondoa tozo na fedha zote ambazo mama na mjamzito na mtoto mchanga wanaweza kugharamia kipindi hicho. Lakini Mheshimiwa Spika, uhalisia ulivyo ni tofauti kabisa na miongozo yetu inavyotolewa. Nimshukuru sana mchangiaji aliyemaliza, Mheshimiwa Munde, ameligusia na ametoa msisitizo vizuri kwamba hali ilivyo ni tofauti kabisa na miongozo ambayo inawekwa mezani. Mheshimiwa Spika, nitakupa mfano wa baadhi ya maeneo. Kilindi kuna kata moja inaitwa Kwasunga. Ipo zaidi ya kilomita 100 kutoka kwenye kituo cha afya Mkata. Akina mama wa Kwasunga wanajifungua njiani kuelekea kwenye kituo cha afya, lakini pamoja na kwamba wanajifungua njiani, wakifika hospitalini kwenye kituo cha afya Mkata hawana fedha, hawapati huduma. Kama sio fedha, wapewe waende na ile package, maglove manini kwa ajili ya kwenda kujifungulia. Lakini ukija kwenye utaratibu wa sera na miongozo inasema huduma ya mama na afya ni bure. Mheshimiwa Spika, niliombe bunge na niiombe serikali, kama kuna sehemu tunataka kufanya siasa, sio kwenye huduma ya mama na mtoto. Huduma ya mama na mtoto ni ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Ni eneo ambalo ni nyeti na ndio linatupelekea kwenye ustawi wa shughuli zetu za maendeleo, kama tutakuwa na mama mwenye afya akajifungua mtoto mwenye afya bora. Sasa bila kusimamia kwa dhati, kwa sababu sera zipo, miongozo ipo, lakini utekelezaji umekuwa mgumu. Bila kusimamia eneo hili la utekelezaji sawa sawa, bado tutakuwa tunafanya siasa na kifo cha mama na mtoto nchini. Mheshimiwa Spika, pale Majengo, Korogwe, hospitali ya wilaya, yameshatokea haya. Akina mama wameenda kujifungua, wameombwa fedha, bila fedha na wanapiga simu. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuambie, moja ya eneo ambalo nimetangaza vita na watu wa huduma ya afya kwenye mkoa wa Tanga ni hili la afya ya mama na mtoto. Nimewapa namba zangu za simu wale akina mama. Wakishamuingiza kwenye 18 mtu wa huduma anayeomba fedha, Mheshimiwa Waziri, mimi nitakusukumia kwako. Na ikitokea muda umechukua muda, Mheshimiwa dada yangu mimi mwalimu nakupenda sana, lakini kwenye eneo hili kama hapatapatikana tiba, haitapatikana tiba ya dhati ya kuondoa kweli kwa dhati na kwenye utekelezaji ikaonekana kwamba mama na mtoto anapata huduma bure. Mheshimiwa Spika, sitaki kusema naweza kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri, lakini eneo hili ni gumu, eneo hili linatia uchungu, akina mama wanapata shida, kipato chao ni kidogo, hata hiko ambacho serikali imeamua kukitengeneza kwa ajili yao na chenyewe hakipatikani. Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja kufanya wind up atoe maelekezo ya serikali ni kwa namna gani wataenda kusimamia perpendicularly kwa dhati kabisa mama na mtoto apate huduma bora bila malipo. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.